Nilikuambia kwamba baadaye tutaungana na ndugu yetu Mwayombo. Amekuwa akisema mimi sio ndugu yake, lakini tunaungana naye hapa.
Leo mimi ndugu yako baba.
Leo ndugu yangu.
Leo mimi ndugu yako baba.
Sawa sawa bwana. Bwana Mwayombo, karibu sana.
Nishakaribia.
Kwa niaba ya Watanzania, pole kwa matokeo yaliyojitokeza hii leo kwa upande wa Simba.
Bana, mimi kama Mtanzania nimeumia sana.
Hii imekuuliza sana.
Mimi nimeumia sana. Ngoja mimi ni wa DC wa Tanzania hapa. Niwaambie ukweli tu.
Ehe. Ndio.
Kwa nilivyouangalia huu mchezo, Al Masry hana timu ya kuitoa Simba.
Yes. Rudia tena.
Kwa nilivyouangalia huu mchezo, Al Masry hana nguvu ya kuitoa Simba.
Anakuja kupigiwa comeback ya kibabe.
Yaani hii mechi hapa haijaisha. Mimi na uhakika kabisa Al Masry akija Estadio de Benjamin Mkapa anakula kuanzia Jumatatu, Simba nenda nusu finali.
Lupaso.
Amini nazungumza hapa Bwigane TV leo.
Ehe.
Nakwambia tena, narudia.
Watazamaji bila shaka wanakusikiliza vizuri hapa.
Mimi wewe Salumu upo na mimi hapa. Ukiacha leo Simba kufungwa, Simba kuna nafasi wametengeneza, unaweza kasifu pia ubora wa golikipa. Amini nakwambia, sio kila siku Jumapili. Leo hii mechi ilitakiwa pengine iwe 2-2, 3-3 kwa nafasi ambazo Simba wametengeneza leo, kwa makosa ambayo mwamuzi ameyafanya kwenye mchezo wa leo.
Mwamuzi wa leo.
Yes, kwa sababu mimi naamini mwamuzi angewapa penalty Simba ile ya Leonel Ateba, Simba wakaweka mpira nyavuni, kila kitu kingekuwa kimebadilika. Ina maana mechi ingekuwa imebadilika, lakini mwamuzi akafinya. Lile tukio la penalty amelipotezea.
Amelipotezea.
Yes.
Okay.
Lakini tukio la offside yao ina maana ameiangalia. Kwa nini wasingeangalia lile tukio lingine la penalty ile?
La penalti.
Yes. Kwa hiyo yes.
Wameenda kwenye VAR kwa tukio moja.
Kwa hiyo kwangu mimi hii mechi ya leo Simba amefungwa ndio, ni kwenye mpira wa miguu ni vitu vya kawaida, lakini nina 100% Simba anafanya comeback Tanzania, anashinda na kwenda katika hatua inayofuata.
Yes. Una asilimia ngapi Mwayombo?
100% Simba anafanya comeback Lupaso.
Bwana.
Amini nakwambia.
Ehe, sawa.
Yani sio nabahatisha, ninakwambia ukweli. Kwa jinsi Al Masry wanavyocheza, sawa? Kwa jinsi Simba ilivyo na kikosi chake leo ni ajali kazini. Simba kuna mechi nyingi tu washashinda.
Okay.
Simba mimi naamini hawatakuwa na maneno mengi kuja kuelekea kwenye huu mchezo. Lakini next week amini nakwambia Simba atafanya comeback kubwa sana na kuwapa furaha Tanzania.
Tarehe 9 hiyo baba.
Mimi nina uhakika huo kwa sababu sijaona maajabu makubwa ambayo Al Masry wanayo, ambayo mimi na yani wewe unaweza kanishawishi hapo kaniambia ni timu nzuri, wanazuia vizuri kama nilivyokuambia jana na nikawataja wachezaji wale wale karibia wamefunga, Degman wote wamefunga, nilikwambia yule midfield Degman amefunga goli.
Wanaweza kwamba Wote wawili wamefunga. Na Okoye.
Ukiangalia John Okoye ametoka bench ameingia amefunga goli. So ajabu mimi kwangu wale kufunga yale magoli. Kama Al Masry amecheza kiwango kile kwake, ameweza kufunga magoli mawili. Amini Simba akiwa nyumbani ana uwezo wa kufunga mabao matatu, manne, hata matano. Hiyo nina uhakika. Yaani ndio maana jana mimi nilikwambia mechi ngumu sana kwa Simba. Yaani nilikuwa na uhakika kabisa Simba hachomoki.
Yes, ulisema
Yaani nilikuwa najua kabisa ni kwa hesabu zangu nilikuwa najua Simba hachomoki. Na mpira wa Afrika nyumbani ni nyumbani.
kwenye mechi ile.
Amini nakwambia huyu Al Masry huyu ambaye watu leo wanaweza kumuona amefanya vizuri, amefunga Simba, yes. Benjamin Mkapa Al Masry hachomoki. Utakuja kuniamini.
Baada ya dakika 90 za tarehe 9 hiyo.
Yani baada ya dakika 90 za Benjamin Mkapa kuna Watanzania mimi naamini wamekata tamaa. Lakini mimi kama mimi kwa uzoefu wangu wa kufuatilia mpira wa Afrika na maisha ya Afrika, Simba tangu anaanza kwenda robo finali huu mwaka amekutana na timu nyepesi, mimi naamini hivyo, ambayo haina rekodi ya kutisha kwenye michuano hii, licha kuwa inatoka kwenye ligi kubwa, ligi ya Misri.
Al Masry ni wepesi.
Sio ngumu kama alivyokuwa anacheza na kina Orlando, sio ngumu kama alivyokuwa anacheza na kina TP Mazembe, sio ngumu kama alivyokuwa anacheza na kina Wydad.
Ah, sawa sawa. Akina
Umeona?
Ahali, Kaizer.
Yani ukiangalia leo magoli yote ambayo Simba amefungwa ni kukosa umakini tu. Lakini pia hata kwenye eneo lao la ushambuliaji Simba hakuwa vizuri sana. Kuna nafasi nyingi zilikuwa zimetengenezwa, wangeweza kuzitumia wakati huu tungezungumza mwingine.
Okay.
Simba alikuwa anataka kupata bao, nilikuwa nakwambia Simba anataka kupata bao moja tu kwenye mchezo ambao lingeleta faida kwa upande wake.
Yes.
Ameshindwa kulipata hilo bao. Lakini amini nakwambia kwa hii Al Masry wanapocheza, Mwalimu Fadlu Davids akiongea na wachezaji wake waache ubinafsi kwenye ile safu ya ushambuliaji ya Simba, wakacheza as a team.
Yes. Yes.
Mfano kuna nafasi moja hivi Kibu Dennis alitiririka kutoka upande wa kulia mwa uwanja akawa anaingia ndani ya box. Ile nafasi alikuwa na uwezo wa kupasia ama kumpasia mchezaji mwenzie upande wake wa kushoto aweke mpira nyavuni. Hakufanya hivyo kama unakumbuka.
Akawa mchoyo.
Yes, akawa mchoyo, mwisho wa siku ile nafasi kapotea.
Ngoma ikapotea. Yes.
Umeona kuna nafasi nyingine hivyo hivyo Mpanzu alikuwa amefunga, kuna nafasi zaidi ya moja, kuna nyingine Ahua alikuwa anaingia kwenye boksi anajaribu kupiga, akataka kupiga mwenyewe.
Zile nafasi mimi ninakwambia, zile nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa wangekuwa wanacheza as a team ni za kufunga, lakini mwisho wa siku kuna mechi zingine kwenye mpira wa miguu inatokea timu inacheza vizuri, unafanya vizuri, lakini huwezi kupata mabao. Ndio maana mimi ninakwambia na nakuhakikishia Salumu hapa na ndugu yangu hapa Bilali, kwenye mechi ya Dar es Salaam mimi naamini Al Masry leo wametengeneza nafasi chache sana, nafikiri wamepiga kama 4 on target, zimepita 3 2 2.
Bilali, Tarehe 9 hiyo ni nafasi 4 wametengeneza. Wamefunga 2.
Amini nakwambia watapigwa on target nyingi hapa na Simba atafunga, Simba atashinda mchezo wa hapa. So yani kwa zaidi ya bao moja, mimi na uhakika huo kabisa.
Sasa Mwayombo, ulisema kwamba mtindo wa Al Masry ni wanakuachia mpira ucheze wewe, wao wakipata mpira wanapiga kwenye flanks, wanatumia counter, wanakuweka. Na leo tumeshuhudia hilo, Simba wamemiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana. Walikuwa wamedominate mchezo, lakini matokeo hayajawa upande wao.
Ndio.
Pengine kile ambacho ulikizungumza umekiona pale, lakini pia hauioni Al Masry kwamba inaweza kushikilia bomba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakapata hata sare?
Mimi kwa nini nakwambia hivi?
Ndio.
Mpira wa Afrika na mambo mengi sana ambayo mimi nayajua kuanzia nje ya uwanja. Yani mimi naamini hivyo. Kwenye football kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, mwisho wa siku timu inaweza ikafanya vizuri ama ikafanya vema katika mchezo wowote ule ambao inashuka dimbani. Kwa hiyo kwangu mimi amini ninakwambia kwenye huu mchezo, kuelekea kwenye huu mchezo ambao utapigwa next week, bado Simba ina nafasi kubwa ya kufanya comeback. Hii timu ambayo inacheza ama timu ambayo imecheza leo hii Al Masry, licha kuwa wakiwa nyumbani wamezuia sana, kuna ufanisi walikuwa wanauonyesha, lakini pia kuna makosa ambayo pia wameyafanya kwenye lile eneo lao. Kama ulikuwa unaangalia vizuri, kuna mipira ambayo ilikuwa inatengenezwa kwenye box lao lile, tulikuwa tunaona umakini unakosekana, lakini kwa zile nafasi ambazo leo Simba wamezikosa, zile nafasi ambazo Simba wamezipoteza leo hii, wakiongeza umakini, wana nafasi kubwa sana ya kushinda zaidi ya bao moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ndio maana ninadiriki kukwambia hapa Salum, Simba akiongeza utulivu na ubora wake kwenye eneo la mwisho, wachezaji wakiwa na akili ambayo imetulia, wanawaza kuipambania timu yao kwa dakika 90, wana nafasi kubwa sana ya kushinda mabao mengi nyumbani, kwa sababu umeenda ugenini ndio umefungwa 2-0, sawa, ugenini.
Yeah.
Kwa nini wewe usiweze kushinda hizo bao ama usiweze kupata hayo mabao ukiwa nyumbani kwako? Kwenye mpira wa miguu ni vitu ambavyo vinawezekana.
Inawezekana.
Mimi naona Watanzania wengi wanakata tamaa ama wanaonekana kuwa wanaona kama mechi hii imekwisha ama imeshaisha wakati huu, lakini mimi nakuwa tofauti na Watanzania ambao wanaamini hivyo. Mimi naamini Simba ana nafasi kubwa ya kufanya comeback nyumbani. Simba ana nafasi kubwa ya kwenda nusu finali. Zipo timu nyingi tu ambazo zimesha kufika kwenye hatua kama hizi zikapoteza hata mabao matatu ugenini, lakini wakija nyumbani wanakuja na mpango mzuri, wanashinda mchezo wao, mwisho wa siku wanaenda katika hatua ambayo inayofuata.
Yeah. Ni kweli.
Kuelekea kwenye huu mchezo, mimi kwa asilimia kubwa sana bado naipa nafasi kubwa sana Simba ya kufanya vema kwa aina ya wachezaji ambao inao kwenye kikosi chake. Leo hii kina Ateba, mtu unaweza kuona labda amefanya vibaya, kuna nafasi amezipoteza. Amini nakwambia Simba akija nyumbani hapa, hawa wachezaji ambao watu leo hii wanaona wana kiwango cha kawaida, wanaona wachezaji wao wamecheza vibaya kwenye huu mchezo wa leo, mimi naamini wana nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya comeback, na hawa wachezaji ambao wameonekana kufanya makosa mengi kwenye huu mchezo wa leo wana nafasi kubwa sana ya kuweza kutumia hizo nafasi kwenye next match, na mwisho wa siku timu yao ikaenda katika hatua inayofuata.
Ona.
Kwa sababu Salumu, kuna timu ngapi umeshazishuhudia zinashinda 2-0, umeona?
Ndio.
Na zinaenda ugenini zinapigwa. Ni maisha ya kawaida.
Ndio, nyingi.
Kwani PSG amefungwa na Liverpool nyumbani?
Yes.
Ameenda kumtoa Liverpool wapi? Anfield. Msimu uliopita PSG alifungwa mabao kama soma mawili nyumbani na Barcelona.
Ugenini, yes. Yes.
Alienda kumtoa wapi?
Kule ugenini.
Ugenini. Sasa Simba faida anayoipata atakuwa nyumbani. Ndio maana mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuikatia tamaa Simba kwenye michuano hii.
Utakuwa mtu wa mwisho kuikatia tamaa Simba.
Ndio wangu mimi siamini kama kocha wa Simba amekosea kwenye hiyo mchezo.
Sasa
Mimi naamini approach yake ilikuwa sahihi sana. Isipokuwa wachezaji tu ndio wamemwangusha, hawajatimiza yale majukumu kwa 100% ambayo yeye alikuwa anahitaji wayafanye. Mimi siwezi kutoa lawama yoyote kwa kocha wa Simba.
Kwa sababu hawa wachezaji ambao wamecheza leo, hawa wachezaji ambao tumeona wamepambana kwenye huu mchezo wa leo, walicheza katika mechi zilizopita na walionyesha kiwango kizuri.
Ndio. Ndio hao hao walikuwa wanasifiwa.
Yes. Ehe, hawa walikuwa wanasifiwa, hawa watu wengi walikuwa wanawazungumzia kwa mazuri, walikuwa wanaona ni wachezaji ambao wanafanya vema. Kwa hiyo to mimi naamini kocha alikuwa sahihi sana. Kila kitu ambacho amekifanya leo mwalimu Fadlu Davids alikuwa sahihi. Hata wachezaji waliowapa nafasi, ukiangalia Kagoma na Ngoma eneo la katikati ya uwanja hawajacheza vibaya sana.
Yes.
Sawa, unaniambia kuna mtu ameniandikia hapa, ananiambia Kalaita, ananiambia bwana Ateba ni mzito. Ni kweli, sikatai. Ateba kuna umakini kweli aliupoteza, hata kina Kibu Dennis, hata Mpanzu mwenyewe, lakini ile ni kazi ya wachezaji wenyewe. Mimi naamini kocha hakuwatuma kufanya vile. Yeah. Yani kwa upande wangu mimi naamini ni umakini tumekosekana, lakini Simba ni ile ile, kikosi kile kile ambacho kimeanza leo hii, ambacho yes kimeanza leo hii kwenye huu mchezo, kinaweza kuja hapa Dar es Salaam ndani ya dakika 45 za kwanza kikawa kimesharudisha hayo magoli, na mwisho wa siku sasa Watanzania tukaanza kushangaa ama tukaanza kuona maajabu kwenye hilo pambano ambalo linalofuata.
Okay. Ambacho kilimaliza. Okay.
Ndio maana mimi narudi tena kukwambia hapa, Simba ana nafasi kubwa ya kufanya comeback Lupaso, na Simba ana nafasi kubwa sana. Hawa wachezaji ambao watu wanawakata leo, amini watakuja kuwashangilia katika mchezo unaofuata.
Lakini bwana Mwayombo, nataka nikusomee ujumbe mmoja hapa kutoka kwa ndugu yetu Cool Sinare. Yeye anasema kwamba niko Moshi kule Moshi. Anasema pale da Simba watatengeneza nafasi nyingi sana kuliko leo, ila sasa magoli yatapatikana. Swali langu ni hilo, ameniulizia Cool Sinare. Simba watatengeneza nafasi nyingi, je, mabao yatapatikana?
Kama nilivyokuwa nimekwambia hapo awali Salum, nimekwambia ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba kuna kama ubinafsi fulani ambao ulikuwa unatokea kwenye hii mechi ya leo. Nimekutajia kuna matukio, kuna tukio moja Mpanzu aliambana mpira akaamua kushuti katika eneo ambalo alitakiwa wapasie wenzie kwa sababu wenzie walikuwa wamepita kwenye njia sahihi. Kuna eneo lingine Ahoua naye alikuwa ametokea upande wa kushoto anatiririka ndani ya box. Ilikuwa ni kipindi cha kwanza kile. Ukiangalia leo na ile Ateba alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, anaweza hata Kibu Dennis anawapasia, wangeweza kuufunga kwa sababu walikuwa wao kwenye nafasi nzuri zaidi. Kibu Dennis vile vile kipindi cha pili kuna nafasi ile ilitokea upande wake, alikuwa anatilika ndani ya box, mwenzake amefungua kumpasia. Sasa Simba wakiamua kucheza as a team, tunapasiana. Mimi nakupasia Mpanzu, Mpanzu ananiwekea kwenye njia sahihi, mimi si nimekaa kwenye njia.
Amepita huwa mpe.
Amepita Ahoua mpe, amepita sijui Mukwala, amepita Ateba mpe.
Ateba si Mkwala.
Kwa nini msifunge?
Okay.
Nafasi zinatengenezeka kwa sababu wale wachezaji wa Simba wote ni wachezaji wa kiwango cha juu.
Yes.
Ni kitu ambacho mwalimu anaenda kuongea nao kwenye uwanja wa mazoezi, wakirudi wanarudi vizuri, wanakuja na performance nzuri kabisa. Mimi ninakuhakikishia tena, Simba uwezo wa kupata mabao matatu na kuendelea katika dimba la Benjamin Mkapa ni mkubwa sana nao. Yaani mimi Al Masry ni timu nzuri na waheshimu, lakini hawana timu ya kuitoa Simba hivyo. Yaani kama Simba atakuwa ametolewa leo hii, umeona? Kama Simba leo atakuwa ametolewa, amini nakwambia utakuwa ni uzembe mkubwa ameufanya.
Kwamba Simba akitolewa itakuwa ni uzembe
Yaani Simba akitolewa na Al Masry utakuwa ni uzembe mtakatifu, amini nakwambia.
safari hii, Na huenda ikawanyong'onyesha sana wale ambao wana imani na Simba kwamba inaweza ikavuka sasa hii hatua ya robo finali kwenda hatua inayofuata.
Kabisa kabisa kabisa. Lakini kitu kingine ambacho pia Simba kinawaangusha, wachezaji wa Simba wengi anao wanao.
Wanapenda kukaa na mpira.
Unajua ukikutana na timu ambayo imekaa nyuma, ukiwa anao wanao huna faida yoyote kwa sababu wapo wengi kwenye eneo lao.
Okay.
Kitu pekee ambacho mnaweza kuwafungua haraka ni kupiga zile pasi za haraka haraka na kuwalazimisha wafanye makosa kwenye lile eneo lao.
Eneo lao.
Yaani kuhakikisha mnawasababisha wao wanafanya makosa ambayo nyinyi mtayatumia kuwaadhibu. Sasa kitu kama hicho pia mwalimu wa Simba lazima aongee nao. Kina Mpanzu wanafanya vizuri kukimbia na mpira, lakini angalia unakimbia na mpira katika maeneo yapi? Kwa sababu kuna maeneo mengine unakimbia na mpira, mwisho wa siku unakuta wapinzani wameshajaa.
Okay.
Wapinzani wameshakuja kuzuia. Yes, umechelewesha pasi.
Umechelewesha pasi na maana.
Kwa hiyo unakuwa hamna faida yoyote ile ambayo umeitengenezea timu yako. Lakini yote kwa yote, kauli yangu ni ile ile. Simba na nafasi kubwa sana ya kufanya comeback kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Next, yes, aka Lupaso, next week.
Estadio Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa, Estadio Benjamin Mkapa.
Inaitwa Estadio da Benjamin Mkapa. Estadio da Lupaso.
Bwana.
Simba na nafasi kubwa sana ya kufanya comeback.
Ya kufanya comeback.
Yani labda Al Masry ije Al Masry nyingine.
Ila hao waliocheza leo.
Kwa sababu unajua yani utofauti wa Simba ambao wamejitengeneza. Simba inayochezaga ugenini inakuwa tofauti na ya nyumbani. Amini nakwambia fighting spirit ya wachezaji wa Simba Inatakiwa kuwa juu sana kwenye huo mchezo. Yaani wanapoanza dakika ya kwanza hadi inafika dakika 45 za kwanza, atakuwa Al Masry mwenyewe ahisi yupo jehanamu. Mechi anaimaliza.
Okay.
Kabisa. Mimi na uhakika.
Yaani hapaswi kumpa nafasi mpinzani kutawala mchezo.
Asimpe nafasi apumue. Na bahati anayoipata pichi ya Lupaso ile ni pana kuliko pichi ile kule.
Yes.
Ile ya kule Misri.
Ya Suez, yes.
Kwa hiyo atakuwa anautanua uwanja pale, anapiga kazi ya kutosha. Amini nakwambia mabao yapo upande wa Simba. Washinde, yes, washindwe wao tu kama ambavyo wamefanya makosa leo ya kizembe.
Kwenye mechi hiyo.